Noma sana man, noma sana, noma sana, live and direct kutoka Mikocheni hapa, usio Crown Media HQ.
Sana. Oh yeah.
Tuko hapa kama kawa, tulikuwa tunasubiri hili jambo kwa muda mrefu sana man. Maua ya Bongo Flava finally is here.
Yes sir.
Yes sir, yes sir, yes sir.
And 29th ndo hii hapa, tarehe 29 uliokuwa ukiisubiri kwa muda mrefu ndo hii hapa. Finally tupo hapa kwenye the big day, maua ya Bongo Flava, and today tunaenda kama Sir Nature Day. Yeah.
Exactly, Sun Nature Day.
Ehe, ni siku ya Juma Nature.
Kabisa. Kama nakumbuka mara ya kwanza programu yetu ya Maua ya Bongo Flava tulianza kuyatoa kwa the Heavyweight MC Professor J, exactly.
Oh yeah, Professor.
Tukawa na Prof Day, tukaenjoy, tukapata story kutoka kwa wasanii marafiki Prof J, au sio?
Oh yeah. Oh yeah.
Akatupa story yake pia, safari yake ya muziki. Tulipiga story na wakina Fanani.
Yeah, Feruz.
So this time exactly, sasa hivi ni time ya Temeke.
Oh yeah.
TMK one time yo, Juma Nature, Sir Nature, Kiroboto, ana nicknames nyingi sana.
See.
Amefanya mengi sana kwenye game ya Bongo Flava Momo.
Oh yeah. And this week tume highlight baadhi ya vitu ambavyo amevifanya game ya Bongo Flava.
Yeah. Kabisa.
Unaweza kuona from Monday kwa kuna theme mpaka Friday ambayo ndio leo hii siku ya maua ya Bongo Flava. I remember Monday theme yetu ilikuwa Nature amewahi kusema na watu walituambia.
Yes sir. Ya kwako hiyo niliona, lakini pia tulikuwa tuna theme nyingine ya Juma ni nani? Yani yeah, kabla ya chochote kile tutaka tumjue vizuri.
Juma ni nani?
Unajua Gen Z sio kila mtu amefaidi unyama wa Juma Nature na vitu kama hivyo.
Oh yeah. Yeah.
Kwa tukaanza kutamani kujua Juma ni nani.
Oh yeah. Ni nani?
Watu wakatuelezea Juma ni nani upande wa sanaa, watu wakatuelezea Juma ni nani upande wa familia mtaani, Juma ni nani kwenye michezo.
Oh yeah. Exactly.
Nadhani ulikuwa unasikiliza pale Crown Sport na Joga Bonito wanapomuelezea Juma Nature kwenye michezo.
Oh yeah. Oh yeah.
Theme ya Jumanne unaikumbuka? Juma noma.
Jumanne, Juma Noma.
Yes sir.
Oh yeah. Lakini theme ya Jumatano ilikuwa tano za Nature.
Za Nature exactly.
Oh yeah. Na
Na ilikuwa unyama sana, watu walikuwa wanatupa experience, wengine walitupa matukio matano ya Nature ambayo watu labda hawayajui.
sana. Oh yeah. Oh yeah.
Rich One exactly,
Siku ya Jumatano alikuja Rich One akatuambia baadhi ya matukio ambayo pengine watu wengi walikuwa hawayafahamu about Juma Nature na tukaweza kufahamu.
si ndio?
Lakini jana theme ilikuwa ni tuambie kipi bora, Nature yuko bora zaidi wapi?
Yes sir.
Mkali kwenye michano, mkali kwenye maybe mashairi, kwenye kuimba and all that. Na umekuwa na sisi kuanzia Monday mpaka leo hii ambapo siku hii ndo kilele cha maua ya Bongo Flava, Juma Nature Day.
Po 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 po.
Aya, Nature huyo hapo bwana amewasili. Ah, Sa Kibla. Kiganja cha Sokwe. Nimefurahi kuona kakangu. Karibu sana, karibu kwetu. Msalimie, anaitwa Momo huyu bwana. Ewa. Hapa ndio sehemu unatakiwa upumzike kakaangu. Hicho ndio kiti cha enzi cha burudani. Sisi tukisema the throne tunakuwa tunamaanisha vitu kama hivyo, Sir Nature. Bana, chukua kisema chochote hichi. Bahati nzuri iliyoje wakati unafika tu Nature ndio inamaliziwa kuchezwa track ya Sitaki Dem.
Yeah.
Na alikuwa anajaribu kuigusia gusia kidogo hadithi yake ama story ya Sitaki Dem kuanzia uandishi. Mtu akisikiliza Sitaki Dem anaona dhahiri kabisa kwamba huyu bwana anamaanisha anachokisema. Yaani hataki. Yaani naimba hataki kwa sababu hata visa vinavyozungumzwa, alikuja nyumbani kakusemelea kwa dingi bwana, si uende zako kalale wape mbu faida bwana. So yani kuna maneno ambayo unaona kabisa unamfukuza huyu mtu. Nataka nipate ile picha wakati ule kabla ya yote, tutaanza mwanzo. Tuanzie hapa ulipofikia. Wananchi walikuwa wakati ule vipi baada ya track hii kutoka Sitaki Dem, na najua ilifanya vizuri, minong'ono ilikuwa mingi sana. Kati ya ile ambayo uliisikia, nini walikuwa wanasema wadau? Maoni gani walikuwa wanayatoa kuhusu huu wimbo?
Kuja nikaribisha bana.
Ndio maana nasema tunaanzia hapa hapa ulipo, afu tutarudi mwanzo. Wewe tuendelee tu kakaangu.
Okay, sawa. Kitu kikubwa ambacho nimekiona mimi, kuna original artist afu kuna artist mwingine hapa amekurupuka, nadhani ni hivyo, kwa sababu usanii ni vitu vingi ile ambavyo unatakiwa utumie akili ya ziada sana. Nilipoongea mimi kwenye muziki niliongea vitu fulani ambavyo vinawasababisha hata wasanii wengine wadogo kuandika reality. Ijapokuwa muziki ni sehemu ya biashara, lakini pia muziki unawafunza watu kwa yao.
Sawa?
Oh, yeah, nakuelewa.
Ni una upana, kuna upana mkubwa sana. Staki Demu ni reality.
Ukweli mtupu.
Kuna tofauti ya usanii. Ndani ukisikia Staki Demu vingine havihusiani wala nini.
Mambo ya usanii tu.
Lakini asilimia kubwa ina ukweli kwa sababu kulikuwa na mahusiano, kulikuwa na uhusiano. Kipindi kile tulikuwa bado wadogo ndo maana. Sasa mimi nimetumia usanii wangu kuweka katika nani, yani watu waelewe, ina maana kuna watoto wengine haya maisha watayapitia kwa sababu tulikuwa wadogo. Watu wenyewe tulikuwa bado majanki nini nini nini.
Nakuelewa, nakuelewa.
Ndio mapenzi yalianza huko, mtu anataka kumuoa mtu afu anapigwa chini hivyo. Ushanielewa?
Huko tutarudi tukakaa.
Baadaye utarudi, utajua mwenyewe.
Sawa. Sasa nikukaribishe rasmi.
Haya, nikaribishe.
Bana, sawa Kibra Nature, mabibi na mabwana, mbele yenu mnayemuona ni kaka mkubwa Juma Kasim Kiroboto.
Yeah. Yeah.
Nature kupitia Crown Media, kupitia The Throne. Leo tunampa maua yake, maua ya Bongo Flava akiwa hai. Bana, sifa zote leo tunambwagia hapa. Unajisikia vipi kwa hapa Nature wakati huu mchana huu?
Mimi najisikia amani cha kwanza kwa sababu sijawahi kufanyiwa kitu kama hichi toka nimeanza sanaa.
Oh.
Oh.
Wow.
Yeah.
Sisi tumekufanyia leo.
Toka nimeanza sanaa sijawahi. Sana sana mimi nilipewa maua, sio maua, tunzo tu nilipewa South Africa. Yeah, lakini Bongo ilinipiga chini kwamba kuonekana huyu hawezi kitu, lakini leo afanya nayaona mwenyewe.
Da.
Yaani brain nasoma nifanya vitu vizuri, lakini nashangaa eti Dullah, wewe uliwezaje kufanya hivi?
Ah, sasa upendo.
Kusema kwamba nimemwona profesa kakaangu anaumwa. Leo nauma. Au kama kumbe sisi hatujafanya kitu. Lakini sasa najisikia amani sana.
Leo zamu yako leo.
Na nitajisikia leo zamu yangu leo. Leo kombe nalipeleka Mbagala.
Ndio.
Naenda Mbagala, nachukua tunzo napeleka Mbagala.
Na wewe Mbagala hakutoi mtu.
Watu wananisubiri huko. Wewe hujui kitu.
Najua kakangu. Mbagala kwanza hakutoi mtu.
Ila wewe hujui kitu, lakini ngoma inaenda Mbagala. Alafu vile vile naam sana nimwangalie mwanangu Feruzi. Yeah. Yaani mtu fulani amazing.
Wow.
Of course, nimefurahi sana mwanangu.
Sisi pia tumefurahi pia Juma Nature kuwa na wewe leo, na ni furaha yetu kukupa maua yako.
Asante.
Unastahiki, unastahili na umefanya mengi makubwa.
Sijui kama ninaweza.
Unaweza. Huyu anaitwa Momo.
Yeah.
Momo tupo naye pia kwenye kipindi cha The Throne.
Okay.
Ni kipindi cha burudani hapa Crown Media, Crown FM.
Yeah.
Muda ni kuanzia saa 9 alasiri mpaka saa 12 jioni.
Yeah.
Mimi hapo hapo baada ya utambulisho, yeah.
Mama, unataka kuongea nini? Kuna unafiki huo.
Msikilize, msikilize Momo.
Nataka ni hapana, hapana.
Kuna unafiki unataka kuanzisha.
Juma Nature, wewe ni kati ya wasanii ambao mna nicknames nyingi. Na mara ya kwanza mimi nimeona nicknames zako ni shabiki aliandika.
Yeah.
Nikawa na type, nikawa nasoma, nikajua ni watu wengi tofauti.
Tofauti.
Yes.
Yeah.
Lakini nikaja kuambiwa kwamba ni mtu mmoja. Kwanza ningependa kufahamu hizi nicknames nyingi zikiwa zinatokana na nini? Na je, kuna nickname moja ambayo ilikuwa ina kisa kikubwa zaidi mpaka kutokea?
Hapana. Yaani kwanza mimi naanza game. Ilikuwa jina langu lilikuwa Nature. Nilichagua hivyo.
Nature.
Yeah, afu mashabiki wakabadilisha. Baada ya kuniona ninafanya vitu vinafanana na Nature, wakaniita Kibla. Kibla ni kitu kimoja je ambapo Waislamu hata anaenda na swali hivyo. Kibla yani ukienda kuswali na yani ni muongozo sahihi.
Yeah, yeah.
Nimewaelewa kwa sababu ni mashabiki.
Yeah. Yeah.
Lakini mimi Nature nilisema naturally. Yani kama wewe mtu naona kama uliupandikiza ni wewe.
Yeah.
Lakini kuna natural, yani kitu ambacho hata ukila kina manufaa.
Ndio. Ndio.
Of course mimi nilikubali hilo jina.
Yeah.
Kibla. Saa nimepewa na mashabiki hao hao. Katika vyeo wewe unaitwa saa. Kuna muziki wao huo huo ambao unaupenda wewe, wewe sasa grade yako imepanda. Wewe ni saa. Sikukataa. Msitu wa Vina nimepewa na mashabiki. Yaani mimi naweza kufanya chochote katika muziki. Naweza kurap, kuimba. Kwenye muziki chochote kile
Kuproduce.
Na kuproduce vile vile.
naweza. Kila kitu.
Nakubali.
Nilipewa hivyo na mashabiki. Naturally ni mimi mwenyewe. Nilijiita nature. Lakini hivyo nilivyokuhadisia vitabaki kwenye vitabu na kumbukumbu.
Kwenye majina hapo hapo Momo alinukuriwa Chege akisema wewe ndio ulimpa jina la Chigunda, ikiwa yeye mwenyewe mpaka leo haelewi hilo neno Chigunda linamaanisha nini.
Yeah.
Ni nini Chigunda?
Hawezi kuelewa kwa sababu gani? Kitu ambacho nimempa mimi hakunaga. Mimi tu polini huko. Ni mtu fulani ambaye ni mbishi. Yaani ni mbishi hata ufanyeje, ni kiboko. Hata tembele. Sitemba tembele.
Tembe.
Tembele ukipanda matembele.
Natembea.
Sinaona alivyo. Kuna mtu mmoja nikimpata, kuna mmoja huyo nitamwita Apple. Kwa sababu matunda ya apple yale ukiyapanda hivi, yani bora uyakatekate. Kwa sababu kwanza yana utamu mzuri, yana vitu vizuri. Isipokuwa ukipanda tu hapa, mtaa mzima anakaa maepo tu.
Yanatembea.
Mimi nayo nyumbani hapo kibao ya kumwaga, najua tabia zake.
Maepo. Ulikuwa na wewe.
Achana na mabibo kitu kidogo.
Wewe maepo umeyatoa wapi bwana? Nature bwana.
Maepo
Wewe unapanda maepo umeyatoa wapi Nature?
lini mtanitembelea? Dula tembelee.
Sawa, tutakuja Mbagala.
Aya, naomba mje.
Tulikuwa tunataka kujua maana ya neno Chigunda. Wewe ndio ulimpa hili jina.
Yeah. Ni hapa ni askari jasiri.
Okay.
Hii imetoka ndani kwa ndani, vitu vingine siwezi kukwambia buda. Yani mtu fulani hivi ambaye ni komando.
Chigunda.
Yeah, of course. Yani hivi vitu vinatoka kwenye nchi zingine baba. Mimi sina babu lai.
Nakuelewa. Ndio.
Kwa hiyo mimi naangalia kule, nikichukua kule jina au kamanda, kumbe kamanda.
Okay. Wiki hii tumekuwa tukikuzungumza sana tangu Jumatatu kwa
Yeah.
Yeah.
sababu huu ndo ilikuwa Ijumaa ya leo tunakupa maua yako. Kwa hiyo wiki nzima stories zilikuwa ni za Juma. Jumatatu tuliuliza Juma Nature ni nani?
Nina
Yes.
Jumanne tukasema Juma Noma.
Juma Noma.
Jumatano tukasema ni Jumatano ya tano za Nature.
Tano Nature.
Yeah.
Umenielewa?
Yes.
Na kuendelea. Lakini katika stories zetu hii wiki tumemsikia Mabaga Fresh wanasema wao walikuwa wa kwanza kukupeleka wewe studio. Lakini wakati huo huo pia Joint Mob ya kina Rich One nao pia na Master Vepa nao pia wanasema wao ni wa kwanza kupeleka wewe studio.
Yeah. Yeah. Na Master Vepa. Yeah.
Tunataka kujua ni nani aligundua kipaji cha Juma Nature na nani alikuwa wa kwanza kumpeleka studio Juma Nature.
Ni sisi bwana, tulikuwa tu watatu. Tulikuwa mimi, Master Vepa na Lichuani. Lakini kwa ndoto GWM Mazimwe. GWM Mazimwe akiwepo Keyala Mula na D Chief Dictator. Hawa kwa sababu hao walianza na Clouds FM. Samahani kwa kutaja vitu vya watu.
Haina shida, it's okay bro.
Yeah.
Leo ni siku yako, maua yako, just be free.
Yeah, of course lazima niseme kweli.
Sahihi.
Ni hao wasanii wenzangu. Lakini kwa producers ni Enrico Sound Crafters. Alafu P-Funk Majani, kwa sababu kipindi kile Master J kumkuta iko kuna ugumu kidogo. Lakini Majani si nani alimtuma kwamba huyu msanii kiboko. Alinichukua mimi kwa sababu nilitoka Uswahilini na Majani alikuwa na ufagio na mtu yoyote. Kwa sababu kila mtu anakuja pale anajifanya yeye anatoka nani Texas. Akaona bora nikae na huyu kwa sababu huyu hajui kitu. Lakini ni mtu ambaye anajua muziki kuliko mtu yoyote. Ndio maana alinichukua mimi kwa sababu alijua, aliona kabisa huyu mtoto, huyu kiboko anatoka Uswahilini. Na katika maisha kila siku watoto wa Uswahilini wanajua mpira na wanajua kucheza muziki yenu hiyo mnajua.
Na nasikia mpira unaocheza vizuri sana.
Mimi nimecheza na wachezaji wengi sana. Kina Chuji au sijui nani nani, Waziri Mazima Ndieta. Na yani kwa mpira na wajua, achana na wao wengine. Najua. Sasa sana kwa sababu nasema wewe fanya, achana nayo upuuzi, tunamaliza hela. Weka huku kako na muziki, wewe kuna muziki unafiti. Na kitu alichosema Dingi, kwa sababu nilikuwa nasoma nini? Nasoma madrasa.
Na nasikia ukiwa unaimba kasida.
Al madrasa tilimudati shababi Islamia.
Ndio.
Chuo cha Kiislamu ndio nilitoka kule. Alafu tulikuwa tunaimba kasida. Kwa hiyo mimi ndio maana nilikuwa naweza Uswahilini, naweza huu ni sijui mambo yenu mnajua wenyewe. Naweza huko, naweza huko kwa sababu nimesoma chuo. Ushanielewa? Japokuwa sikufaulu sana kwa kupitia hiyo nani sijui Islamic dini. Ila nina vitu kwa Islamic dini. Hapa kwangu huwezi kutoboa kwa sababu najua mambo mengi. Yeah, ndio ilikuwa hivyo.
Nimefanya vizuri, nimejitahidi, nimekutana kina mtu ambaye sasa alisababisha mpaka nikapata hata nyinyi mkaniita tena hapa. Wa kwanza kabisa Abubakari Sadiki.
Kofujo.
Wa pili nani huyu Bonaventure.
Bonny Love.
Hao wawili. Kwenye kuwaso kuimba ndo hao nakutajia kina Bonlove, na Joseph Kusaga, sawa. Nani Regina ni mengi, marehemu babangu Mungu ampeleke mahali pema.
Amin. Amin.
Yeye ndo alisababisha ni katika ile wale watu fulani ambao naanza kusema hizi nguvu hao. Lakini watu wengine wote mnanipenda kwa sababu nimetoka huko.
Sahihi usemalo.
Amen.
Juma Nature, jina lako linatajwa katika waanzilishi wa Rap Cartoon. Kwa faida ya Generation Z, Gen Z, unaweza ukatuelezea kidogo Rap Cartoon historia yake ni nini, kuanzia imeanza mpaka ilipofikia hivi sasa?
Labda unakosea kitu kimoja hivi. Mimi sio kwa mwanzilishi wa Love Cartoon. Love Cartoon ni Inspector Haruna. Mimi naweza kuchanganya watu wote. Kuanzia Love Cartoon mnaotanyia na watu wa kawaida. Na ndio maana ukisikiliza kila siku za wiki sidhani kama kuna katuni, au kama ulikuwa unanifuatilia katika albamu zangu zote 5 ni urekodi kwa majani. Katuni nileta sehemu chache, alafu na sehemu chache tu hiyo naita katuni sio nini nini. Line ni tatu tu kwa ajili watu mfurahi tu.
Oh yeah.
Sikuwa na line.
Nakuelewa.
Wewe sikiliza nyimbo zangu zote. Ukisikiza kuanzia juu mpaka chini utaangalia hapa kati. Na vitu vichache sana ambazo nataka ucheke tu. Lakini vingine vyote ninavyoandika, hata ukiwa chuoni, shule, si wapi mnaita wenyewe.
Ufurahie maisha yaendelee.
Unaona jamaa kaongea kaandika. Usitake kuniambia ndugu yangu Dula, ina maana kwenye ile muungano CCM na God, wewe unataka kuniambia kuna katuni mle?
Sasa uwezo ukawa unaimba katuni tu mwanzo mwisho, lakini ni style ambayo imetoka Temeke na umeitumia, na ndio maana alikuwa anataka kufahamu kwamba hiyo.
Ushanielewa? Ni style yangu mimi na hii of course. Nilikuwa ni mimi mwenyewe kwa sababu mimi nika hivi waje hapa? Kwa sababu kila mtu anachana. Nikiangalia
Wakati huo inspector anakupeleka mbio namna hii.
so hawezi kunipeleka hapo.
Kwani si mlikuwa mnashindana bwana?
Tulia.
Kwani hilo swala la siri?
Sio mashindano, mimi sijawahi kushindana baba. Kama ningekuwa nashindana ningepata matunzo mengi sana.
Sasa kwa nini hizo tuzo tutazungumza baadaye. Hizo ziweke, kuna eneo lake maalum.
Kwa sababu umeniuliza, inabidi nikujibu au ninyamaze.
Usinyamaze, tuendelee.
Ushanielewa baba? Katika mikiki kila siku za wiki, wewe mikiki mikiki unapata. Uwezi wewe. Hujawahi kupinduka na gari mara 8, mara 9, mara ngapi. Kwa hiyo mimi nasema hivi, matatizo niliyopata namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu hajawahi kuniua.
Na uko hai mpaka leo mbele ya macho yetu tunakutazama.
Niko hai mpaka leo, afu niko na ndugu yangu wote, machizi yangu wote wako pale wananielewa nani.
Okay. Nature, jambo lingine ni watu walikuwa wanatazama kuona nyota imewaka kutoka ndani kabisa Uswahilini huko ambapo ni ngumu kupata maeneo ya kimuziki, labda mastudio, maradio, manini yote yako town town huku. Ilikuwa ngumu kiasi gani ama ilikuwa rahisi kiasi gani nyota yako kung'aa kutokea kule kule ulipo, na ndipo huko huko upo mpaka leo, na umetokea huko huko leo umekujia hapa kwenye Maua ya Bongo Flava?
Dula. Yani katika historia kusema kweli nimeona mengi sana.
Ndio.
Kiuhalisia mimi mwenyewe namshangaa, yani Mwenyezi Mungu kweli hajawahi kufanana na kitu kiumbe chochote.
Kwa nini unasema hivyo?
Nashangaa nakuja kupata tunzo leo. Itakuwa tunzo hii nipate kitambo sana.
Sio kwa nini unafanya hivyo bwana?
Lakini inshallah Mwenyezi Mungu siku zote anasema hivi, kuwa na amani, relax. Ipo siku tu.
Supra, supra.
Hivi vitu unavyoviona vyote ni vitu vya kawaida tu. Wini tu baba baba. Relax yourself my blood. Na ni kweli mimi sikutegemea vitu kama hivi kusema kweli.
Ilikuwaje kutoka Uswahilini kule mpaka Tanzania ikakupigia makofi? Palikuwa na urahisi ama ugumu kiasi gani?
Ase kuna ugumu mwanangu. Yaani mwanangu ugumu kweli.
Hem, tueleze kidogo.
Baba tuokoe kwa moyo wa jaruba. Omu kwa sababu
Ukiacha zile stories nimetembea kwa miguu kutoka Temeke mpaka wapi, najua kuna mengine mengi ambayo mlikuwa mkiyapitia katika kutafuta ndoto zenu.
Kwa kweli yako mengi, kwa sababu hata nikiamua hata kuongea wakubwa wakubwa wanajua anachoongea ni kweli. Wananisikiza hapa live hapa. Lakini mimi niongea kwangu machache tu. Nimeteseka kuitengeneza GWM, ilikuwa ndo watu wa kwanza kutusaidia sisi.
Okay.
Lakini mi pia nilikaza kwa sababu unajua kukaza buda kukaa na makundi mawili ni kazi kusema kweli. Kukaa na TMK wanaume familia na kukaa na TMK wanaume halisi ni kazi kubwa, kwa sababu kwanza tulikuwa tunaishi na wanajeshi.
Yeah. Sana.
Yaani jeshi lo hapo, mazoezi hapa. Tulipata shida kwa sababu kwanza kucontrol combat ni shida. Japokuwa tukuvaa, lakini watu wetu ndio wanafanya kazi humo jeshini. Kwa hiyo ilikuwa ni shida kwa sababu machizi wenu ndio wao.
Control command. Yeah.
Rafiki zetu wanajeshi. Kija maskani anamfuata Juma. Tunakaa tuna enjoy nini? Mpaka wengine wamepata ukoplo, wengine wana mavyeo kibao, wako kibao hapo hapo. JKT, jeshi la wananchi. Wote, yani kutoka huko kuna watu wanaitwa Msobi boa, ogopa sana.
Watu hatari.
Sema wako kwenye system. Tuachane nayo mambo, tuendelee na mambo yetu.
Sawa, mimi pamoja na familia yote ya Crown Media tunaendelea kukupa pongezi kwa sababu tukisikia story kama hizi Momo, unajua kabisa haikuwa rahisi. Iletwa nyumbani kwa kina Nature na mshikaji wake Nature, na jamaa akaenda usiku geto la Nature kugonga, Nature, Nature, kuna mtu anakuhitaji, hebu toka umuone. Ukisikiliza ile story inasisimua na kutia simanzi, kwa maana ulivyokutana naye na story yenu namna ilivyoisha ni kama mwendelezo ya kiasi gani. Maana hii ilikuwa ni vitu vya hatari sana.
Okay. Ukizungumzia story yangu hiyo hapo, ilikuwa sio ya nani ya kinyongo, ilikuwa ya kweli. Kwa sababu moja au nyingine mtu nilokuwa naye mimi kwanza nilimkubali, alinikubali. Lakini wakatokea matajiri wakambeba. Na mimi kwa kuwa ni msanii, yeye alinichapa na mimi nikamchapa.
Wewe ulitumia muziki wako sasa.
Mziki wangu na yeye singetumia mziki wake. Usinichekee Dula. Mwezi wa Ramadhani unakaribia. Alafu mwaka tunamaliza tumalize vizuri. Nigeni tunzo wangu, niondoke Magala nikawape nani tunzo wangu watu. Nichane hapa.
Nilijua tukifika eneo hili lazima mambo yatakuwa kidogo ya moto kabisa.
Sitaki univuruge. Usinivuruge akili zangu sasa.
Lakini mimi nalileta hili kwa sababu uliitumia vizuri kazi yako ya sanaa.
Yeah.
Ukatueleza kila kitu na ukatuomba radhi. Samahani washikaji kwa usumbufu, kwa kusikiliza maneno matamu yenye ubunifu. Unajua kabisa watu ishawasikilizisha hili jambo muda mrefu na ninawaomba radhi. Ile njia ilipunguza machungu yako uliokuwa nayo ya kuingia studio na kurekodi, ilipunguza kwa kiasi gani?
Kwa nyimbo nimewasaidia watu wengi sana kwa sababu kipindi kile tulikuwa bado vijana, tulikuwa wadogo wadogo, ujana tumemaliza si form 4 sijui nini, tunakuja kwenye hustling. Sasa hustling inanikuta kwenye muziki. Kwa hiyo ni haki yangu ilikuwa kufanya kitu kama kile. Mimi nimetumia sanaa yangu.
Nakuelewa.
Nimetumia sanaa yangu na katika kila lyrics ambazo ulikuwa unazisikiliza, sio kwamba zote zilikuwa ziko fine. Mimi nitumia na usanii kwa sababu ni msanii.
Ubunifu ndio, nakuelewa.
Ndio maana nikasema hivi, haya wewe si nenda kalipize kwenye TV kwa sababu na yeye msanii pia. Sio, unanielewa?
Nakuelewa.
Lakini kuna vitu nitumie usanii wangu zaidi ili nitegemee na yeye anaweza kanijibu. Sawa?
Yeah.
Lakini mtazamo ulikuwa ni tofauti. Lakini sikuwa kwamba eti tulikuwa tunamkataa, sije kumkataa nini.
Nakuelewa.
Sema maisha yamebadilika, tulikuwa wadogo.
Yeah.
Tulikuwa wadogo. Sasa hivi tutakuwa mababu, tunaitwa babu. Wewe babu vipi?
Simuona zimebaki story tu sasa hivi tunahadithiana na nini?
Ya hapo sasa hivi unanipa maua yangu na chimba.
Si ndio?
Habari ya mjini. Habari ya mjini.
Nature, kwa zamani ili wewe kufanya collab na mtu ulikuwa unazingatia vitu gani zaidi?
Kufanya collab.
Yeah.
Kama either ushirikishwe ama wewe utaka kumshirikisha mtu, ulikuwa unaangalia nini hasa?
Kuna collaboration.
Yes.
Mimi sikuweza kuwaza hivyo. Mimi nilikuwa na waheshimu walionitangulia. Kwa mfano, kuna mtu mmoja alitoka Radio One, alikuwa anampiga sana nyimbo, niko mdogo mimi. Si alikuwa anaitwa na Oya Msela, oya. Si alikuwa anaitwa nani?
Mwanamuziki ama mtangazaji?
Msanii ndio aliyosababisha Bongo Flava huyo.
Okay.
Hata na watu wengine nitakutajia mmoja mmoja.
Ndio.
Huyo anaitwa Saleh Jabiri.
Okay.
Mimi sasa nasoma shule ya msingi sasa hapa.
Uh-huh.
Nilikuwa nasikiza nyimbo zake kupitia Radio One.
Kwa marehemu nani babu, namuita babu, marehemu Mengi.
Mzee Mengi.
Alafu ikaja game ikaenda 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 ikaenda. Yule akapotezea nenda Ulaya, inawezekana alikuwa amesafiri. Maana hata Solosengi naye anaishi Ulaya.
Muda mrefu sana.
Kashavurugwa, yuko Ulaya. Hawa hizo mambo haya. Haya, mwingine nani alikuwa hapo baada ya hapo? Mr. Two. Joseph Mbilinyi. Alikuja hapa, kuna vitu alivyofanya katika sanaa. Kusema kweli, sanaa ile mimi mwenyewe kwanza ilikuwa inanivutia kwa sababu moja. Wakati tunasoma shule Kurasini nyumbani, tulikuwa tunafundishwa na nini zile. Walikuwa wanatufundisha Kiswahili mashairi. Tulikuwa tunafundishwa Kiswahili wakati tunasoma Kiswahili. Sasa kuna poems sijui mnaita wenyewe, nyinyi ndio wasomi. Jedwali, yani kuna vitu tulikuwa tunafundishwa mashairi, jinsi ya kutunga mashairi.
Ndio.
Mimi ikaingia kichwani nikawa nawaza vile, kwa sababu mimi mtoto wa Kiswahili nikawa na claim. Kuna kumbe kutunga ni mashairi. Poa, ipo siku nitatoboa. Ndio nikaja kukutana na nani? GWM. GWM wa kwanza KR, achana na D-Chief. D-Chief ujue ni salute maker. Lakini mtengeneza mashairi bora KR Mula. Kuna mashairi kwa anaandika kwa hivi, sikiliza. A B, angalia vina, tengeneza vina. Kuna 1 2 3.
Darasa hilo unapewa hapo.
Wakati huo mimi nishachana sana, nishakimbiza watu.
Wakati unapewa darasa hilo.
Lakini namwamini yule yule. Kwa sababu alitoka na mawingu, kabla ya clubs ilikuwa mawingu.
Ndio. Ndio.
Sasa mimi sikuwa mdogo, afu kaka yangu mtaani, uwanja wa Taifa kabla hawajatengeneza ndio nyumbani kwetu.
Pale pana pako wazi machanga tu.
Huu hapa mnaita mnaita nani sijui nini sijui.
Da. Noma sana. Kwa Mkapa hapo.
Mtajua wenyewe. Nyumbani kwetu ndio Temeke imezaliwa. Kwa hiyo mimi nikaangalia da huyu katagulia. Mbona naweza hivi? Haya, andika hivi mashairi na nikijumlisha na ya shule yanafanana. Kumbe ni kweli, kumbe mtu ukitaka vina tu, mashairi na vina. Mbona hata shule kule Kiswahili tunafundishwa hivyo hivyo? Basi poa. Ndio maana nikaanza kutunga, na ndio maana ukisikia kitu kidogo tu, kitu kidogo tu mzaifu. Wewe mwenyewe unaona huyu anataka kuongea nini? Kumbe naangalia line tu zile zile.
Safi.
Line ya kwanza, line ya pili, line ya tatu, line ya nne. Nabadilikaje? Kuna mistari yangu minne ya kwanza, minne ya pili, minne ya tatu. Alafu sasa unaita sasa tulikuwa tunatumia nini zile majani alikuwa ananifundisha? Ilikuwa inaitwa mistari 12 12 times 3.
Bars. Time 3. Okay.
Yani ndio maana kwa unaona kwa mfano ukitunga verse inakuwa ina mashairi mengi tofauti na sasa hivi. Kwa mfano ukitunga kipindi kile tulikuwa tunatunga mistari 12 12 verse hizi
2.
nyimbo imeisha. Lakini kadri muda ulipozidi kwenda
Mistari 8 tu sasa hivi.
imebadilishwa. Lakini mimi kwangu mimi kibinafsi sioni kama ni issue sana.
Oh yeah.
Kwa hiyo kuna vitu nimeviona. Kwa sababu hata nani hizi hapa nini bolingo si nini nini ina muda mrefu sana. Bora hata 12 bars. 12 bars times 2 inatosha kumtu kusikiliza.
Inatosha, yeah.
Si unasikiliza kidogo.
Ndio.
Kwani kila siku unataka kusikiliza nyimbo ya mtu mmoja?
Haiwezekani.
Kwani watu wengine hawapo?
Hapo kwenye muziki, hapo unapozungumza muziki.
Umetaka nikufundishe.
Darasa tunalipata, darasa lako zuri kweli kweli. Siku hizi vijana hawafanyi hivyo tena, wamepunguza hizo bars.
Yeah.
Wameshuka chini zaidi, hawana muda, mambo mengi, wanaenda mbio kinoma.
Ndio.
Ukizungumza hili game, uandishi ndio huo unaosema 2.
Ile game verse hizi?
Lakini kwenye chorus ya hili game tunasikia sauti ya TID mule ndani. Imekuwaje TID kwenye chorus ya hili game?
Bongo Record.
Tueleze kuhusu hilo.
Yeah. TID ilikuwa lazima aingie kwa sababu tumekuwa wote makuzi. Alafu wote producer wetu huyu kinywele kimoja. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima aingie. Na hajakosea kwa sababu Majani ana believe mtu anayeweza kufanya kazi vizuri.
So lilikuwa ni chaguo la Majani kukaa kwenye ile chorus.
Yeah, of course. Na hata kama angekuwa hajamchagua, mimi naona ni chaguo sahihi. Yeah, of course nimekuwa nao makuzi. Wote tumekuwa wadogo. Dasi baba si nani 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 Feruz. Tumekuwa wote tumekuwa pamoja katika kuwaso.
So wote wanajua muziki. Yaani wale usimpime hata mmoja pale.
Wote wakali wao.
Usijidanganye hapa hizo na kujifanya mjanja, usishindane hata mmoja. Wote wanachana, wako vizuri.
Yeah, hatari sana.
Uzi.
Umeongelea kuhusiana na kuandika mashairi. Ningependa kufahamu ngoma zako zote umeandika mwenyewe ama kuna ngoma umewahi kusaidiwa kuandika na mtu yoyote?
Yaani umekosea kuniuliza swali kwa sababu mara kwanza nilikwambia nani, ndugu mheshimiwa, ndugu mtangazaji.
Ndio.
Mwanzo nilikwambiaje? Nyimbo zote mimi career yangu ni muziki na watu ambao nimekaa nao shatajia. Mtu kuniandikia hakuna. Mimi ndo mtundu wa kuandika nyimbo. Mimi naweza kuandikia hata wewe na wazazi wako na mtu yote. Ndo nilivyozaliwa hivyo hivyo.
Wewe unaandika.
Hata hapa naweza nikatunga kisa mimi sipendi sifa. Yaani ujinga wangu mmoja tu. Mimi yaani kama hapa unavyonisifia naona kama unanichalaza tu. Ungeniacha nikaimba gara nikaendelea na shughuli zangu.
Hapana, hatuwezi kuacha ikabaki hivyo wakati wote.
Sema unaniheshimisha sasa, inabidi nikubali.
Leo tunapewa heshima yako. Na kuna vijana wako hapa.
Nikisema wali mende, sema mchuzi funza unaweza kula.
Hapana, sio.
Aya, twenzetu bwana.
Kuna vijana tupo nao hapa.
Muislamu sana.
Baadaye kidogo wanataka kufanyia kitu kizuri kwa ajili yako. Kwa hiyo endelea kukaa kwa amani.
Aya, niulize tena maswali, hatujamaliza.
Swali ambalo nataka kuuliza sasa hivi ni kuhusu project ambayo uliwahi kuifanya wakati fulani katika kuwaleta Watanzania pamoja, haswa kwenye mambo ya kisiasa, pale ambapo vyama chama tawala na chama cha upinzani wakati ule CUF na CCM zikiwa kwenye mvutano kweli kweli wa kisiasa, na wewe ulitoa wimbo ambao kwa hakika ulileta hali fulani ya utulivu, tofauti na namna ambavyo hali ilivyo sasa hivi.
Yeah.
Wakati ule ungeweza kujigawia tu eneo lako, aidha udondokee CCM ama udondokee CUF, maisha yaendelee, lakini ulikaa kati na kuwaleta watu wote pamoja, kuambia tulieni. Hali ya kisiasa na wasanii sasa hivi unaionaje, Juma Nature, ukilinganisha na wakati ule ambapo wewe ulishiriki kwa namna ile?
Aya, bismillah. Katika hali hii ninayoiona kwa sasa, naona yale nilokuwa nimeyawaza ndio hayo hayo yatakuja kutokea kiuhalisia. Sasa hivi tuna uongozi mzuri kusema kweli, maana hapa hatupigi chapuo hapa. Mimi sio mtu wa siasa, mimi ni msanii bora. Sijawahi kupewa tunzo zaidi ya hii ya leo. Sijawahi. Tunzo nimepewa South Africa. Leo naondoka na historia la kwanza. La pili, uongozi wa sasa hivi ni mzuri. Kwa sababu moja au nyingine, hata ukiangalia hapa sasa hivi tumetoka kuna sisi tumemaliza jana, sijui ile. Tumemaliza jana uchaguzi wa nani, serikali za mtaa.
Ndio.
Tumepata watu sahihi. Mimi na imani kabisa sikukosea. Huko tunapoelekea ni sehemu sahihi. Kama mtu mwingine anaamua kufanya mambo mengine, sio watu wengine, sio watu wa siasa. Wakati tunahitaji tunaweza kufanya nao kazi, lakini wao na akili ya timamu. Lakini kwa chama sasa hivi mama apewe maua. Naona mimi siogopi chochote babu. Mimi nimesoma scout. Scout ni mpelelezi vitani. Chama cha scout kimeanzishwa mwaka 1907 chini ya mwanzilishi wake Sir Robert Stephenson Smyth Baden.
Nakubali.
Sina muda. Muda sina, mwacheni mama aendelee na shughuli zake kwanza.
Hapo hapo umemzungumza mama. Tunafahamu Dr. Samia ameonyesha mchango mkubwa sana kwenye sekta ya sanaa, michezo, kama mkongwe ambaye umepitia changamoto nyingi katika kupambania muziki wetu. Machache kumwambia kama unavyomuita mama, unaweza kumwambia nini?
Yaani kwa upande wangu mimi kitu kikubwa namwombea Mwenyezi Mungu ampe maisha ya kwanza marefu, awe na uvumilivu, kwa sababu kwenye uchaguzi sio mtu mmoja. Uchaguzi kuna vyama tofauti tofauti, alafu kuna vita zinatokea. Lakini ninachoamini sio vita kama tunavyodhania. Uswahilini wenyewe tutaminyana humo humo. Haiwezekani mimi mtaa wangu nimepewa Mama Samia akanipa mtaa unaitwa Juma Nature, nikampretend. Na hata vyama pinzani wala sina ugomvi nao. Yaani mama ajikaze pale alipo. Kwa sababu gani? Mimi na imani mitano ya kwake. Upande wangu, lakini siogope mtu. Upande wangu mama Ajikaze, yuko vizuri. Kila sehemu nayoenda Mwenyezi Mungu alinibariki. Tembea, tembea, napanda mabasi, niko na raia, napanda gari tofauti. Nimependa kila sehemu, naona maendeleo. Sasa na ya nini wakati vitu vinavyotakiwa na wale wale ndivyo hivyo vinafanywa na wale wale. Mungu awe ampeleke sehemu nzuri, awe vizuri, ili tupate kiongozi ambaye tunamhitaji.
Sawa. Na hapo hapo.
Kama kuna jambo jingine msije mkanichanganya, mimi mtoto wa Mbagala, sitaki ujinga.
Sawa. Haya, kabla tujaondoka eneo hilo, tueleze kwa upande wa Temeke ama Mbagala huko unapotokea.
Yes.
Uchaguzi wa juzi hapa kama ulikuwaje?
Serikali za mitaa.
Nini kiliendelea? Uliona nini? Hali ilikuwaje?
Yaani mimi na bahati mtaa wa nyumbani. Nyumbani tu, yani area yote. Huko mwanangu tumeenjoy kusema kweli. Watu walipiga kula vizuri, wamepata viongozi wao wanaopenda wenyewe. Viongozi wazuri. Na sisi tumepiga kula, hata mimi nimepiga, lakini nimeshukuru watu waliotoboa, umetoboa wale watu ambao tunawapenda sisi watoto wa Mbagala.
Ah, okay.
Kiukweli kabisa. Japokuwa ushindani kidogo ulikuwepo, lakini kulikuwa hamna mawe, watu wapigi mawe wala nini.
Yeah.
Sio Kenya hii, Bongo bobu.
Na mawe ya Kenya umeona kumbe.
Kule balaa. Lakini kwetu sisi mwanangu, kuna vitu tumeviona vizuri, wacha tulikuwa tunawapenda wanatusaidia kila siku, ndio hao wameshinda. Kwa hiyo hapa mimi nikitoka hapa naenda kula kipenyani kachumbala ya matango ugali mavi ya mbwa. Samahani kwa hilo.
Noma sana.
Mimi nataka
Nimemaliza bana, sina mambo mengi. Tuendelee.
Nature, mimi nataka nikurudishe kwenye mziki. Ningependa utuambie ngoma zako 5 kali za muda wote unazozikubali wewe.
Ngoma zangu za kawaida za watu wote.
Sawa, hata zikiza watu wote.
Au zipi sasa? Maana ngoma nyingi.
Sawa, tufanye basi ngoma ambazo Juma Nature 5 za watu wote, za wakati wote ambazo unazisikiliza ukiwa nyumbani, unafanya shughuli zako, ukiwa safari, bana, ukiwa kwenye furaha zako, ukiwa na mama pale, bana, vitu kama hivyo.
Au zangu. Ngoja nipoe. Wewe mwezi wa Ramadhani unakuja. Okay, sawa. Mimi naomba nikutajie tu wasanii ambao nimewapenda katika game hili.
Sawa.
Sawa, hebu tutajie.
Wapi hao wa zamani?
Wewe changanya unavyoweza. Ukitutajia wapya itakuwa vizuri zaidi, watapata morali ile ya kufanya kazi zaidi kwa sababu kaka yao
Yeah.
Okay.
anawatambua.
Sawa.
Au unaweza hata kututajia watano wapya na watano wa zamani.
Ikiwezekana hivyo itakuwa kinyamwezi zaidi.
Hapo sawa. Sawa, mimi naanza na wa zamani. Wa zamani bwana, msanii mmoja mmoja au? Sinatoa maua hapa. Uje hapa nauza hapa nauza hapa. Mimi nataka niongee ukweli, nikiondoka naondoka tu.
Yes. Haya, wewe fanya unavyoweza. Unasikia vilio hivyo, dada yako Riyama yule pale, umemwona yuko pale.
Yuko wapi?
Anakusubiri. Riyama Ali yule pale, umemwona? Kalaremba lake jeupe mwenyewe anamwangalia Nature anafurahi.
Owe teacher.
Haya, twende Nature.
Aya, tunaanza na wale wa zamani.
Sawa.
Wa zamani bwana, mmoja mmoja au kundi?
Mmoja mmoja.
Nataka mmoja mmoja.
Haya.
Bwana, kwa mmoja mmoja bwana Buda. Kwanza namtanguliza YSB.
Nani?
YSB.
JCB.
Yeah, na sababu zangu.
Jacobo Makala.
Yeah. Ila Dinge amefariki, isipokuwa Mungu atampeleka mahali pema. Sasa tutashiriki wote kwenye msiba. Naweza kesho nazika. YSB wa kwanza kwa sababu gani namjua toka kipindi cha kundi lao la zamani la jirani la Arusha. Huyo namba moja. Alafu wa pili K Mula.
Yeah. Jibaba Jitu.
Yeah. K Mula ni mtu ambaye yuko kwenye ubongo wangu hata nikideli baridi. Alafu mwingine D Chief Dictator.
B Chief.
Doto Makala. Haya, wanne Dolo. Dio, nasoma naye lakini tumeimba naye.
Mzee wangu wewe number 1.
Of course. Mwingine
Watano kwenye wazamani wa mwisho huyo.
sasa huyu kidogo itabidi kwenye kichwa. Wa zamani hapo. Ngoja kwanza nani bwana? Ngoja. Professor J.
Perfect.
Prof Jize.
Yani hapo ndio nimemaliza 5.
Ah, umeimaliza tano ya Nature ya kibabe kabisa hiyo.
Yeah, hiyo hapo.
Haya, wa sasa watano.
Sasa hapa ndo kuna mtihani hapa. Sababu watu wengi wanaimba mapenzi tu.
Wao mapenzi tu.
Hapa kuna shida.
Ah, ndio hivyo sasa kaka.
Hapa ni kazi ninayo. Hapa bwana, kwanza Alikiba na Diamond.
Wawili hatari.
Hiyo umeweka kama moja mbili au umeweka namba moja wawili?
Wawili hao. Nimemaliza.
Aya.
Usinifuatilie maisha yangu. Hao hao kwanza nimeanza. Kama nataka kupindua, pindua.
Sawa, hilo limepita kaka.
Aya niusi kama lapi. Nisikilize. Si wapya?
Ndio.
Wawili hao.
Mhm.
Alafu mwingine hapa.
Mm.
Watu wanatamani wetu wao. Ngoja nitapata tu. Sio baki watatu tu.
Baki watatu tu kaka.
Hapo watatu ngoja. Farid Kubanda.
Farid Kubanda, Fid Q.
Farid Kubanda.
Yes.
Okay.
Alafu nimeweka viroboti na uwiza wangu moyo. Nimeweka viroboti.
Washa. Mesha usiniambie. Ha! DJ Mushizo.
Yeah.
Kweli? Ah, umetisha sana.
Sasa nitadanganya.
Ah, kweli huwezi kudanganya kaka.
Oh, nidanganya.
Kumbe kimekushika na wewe bana.
Ile kiboko. Yeah.
Safi.
Kwa sababu amepiga katika muziki fulani, sababu ninazo. Apiga katika muziki loko.
Ndio.
Ila alichoniuzi kitu kimoja.
Nini tena?
Alichochemka pale kuifanyia remix mapema.
Mm.
Angeacha kama iwe kama ile angeacha kama ile jinsi kijana ilichukua muda.
Ah.
Alafu akafanya remix.
Okay.
Hii remix alipochukua na wadogo ni sahihi.
Mm.
Je, gharama itakuwa ni moja. Kuja kuitafuta ngoma kali kuipita ile. Sijui. Mimi naongea kama mimi msanii hivyo. Lakini itamgharimu ile hata mimi naipenda.
Mm.
Unaweka viroboti na mzisha wangu moyo.
Mm. Mm.
Yaani ile pale ni habari ya Tanzania nzima. Sio Tanzania.
Mm.
Watakoma huko. Bonge la, yani ule bonge la msanii.
Nakubali.
Sasa kitu kingine na
Wa
Mwingine?
mwingine
mwisho.
Huyo wa mwisho huyo unamtajia sasa hivi.
wa mwisho kusema ukweli. Mademo wanaume wa zamani au mpya?
Yote yule kaka. Pia.
Mpya.
Mpya mpya. Sasa hapa mpya nani namsikilizaga? Ngoja nione.
Mm.
Maana na mimi naye nitajua tu, ngoja.
Nakujua wewe.
Haya, nipigieni kura basi.
Mhm.
Samahani. Kuna watoto hao
Wawili.
Wawili.
ambao wapya wapya.
Nani nani hao?
Mchagulieni mmoja kati
Mhm.
ya Zuchu na Nandy. Mchagulieni mmoja.
Ah.
Wewe mnapiga kura kidole hivi.
Basi sisi tumekupa.
Au nibadilishe hiyo?
Sisi tumekupa nafasi ya upendeleo, tutawachukua wote wawili hao. Sawa, tutamchukua Nandy, tutaenda na Zuchu.
Sasa usinipangie kwenye maamuzi.
Sasa wewe huyu huwezi kuamua sasa.
Nyoshani vidole hapa, tunataka kura. Wanangu, vidole juu.
Wale
Which is best?
haiwezekani. Hapana, ni wale wao. Wao na majina. Tukasema kama ile. Ridhia tu tumelifunga hilo.
Mimi sitaki bwana kwa sababu
Sasa
sasa hapa mimi nataka kula.
akura hao kwa una na
Lady JD, shika mic yako.
Jide. Haya bana, tuko na Kibro Sanecha kama ambavyo unamsikia leo, tunampa maua yake. Brother wote wanafuatilia sasa hivi. Najua watakuwa wameamini maneno aliyoyasema juzi Rich One kwamba moja ya sifa kubwa ya Juma Nature ni ucheshi.
Rich one. Yeah. Ni kweli.
Ni mtu ambaye huchoki kukaa naye, anakufurahisha wakati wote, na ndilo ambalo linaendelea hapa sasa hivi.
Ni kweli. Ndio.
Sisi tunafurahi na najua hata wewe ambaye unaendelea kufuatilia sasa hivi utakuwa unafurahi hapo ulipo.
Oh yeah. Oh yeah.
Maswali najua ni mengi na tuna muda mfupi wa kwenda break, alafu tutarejea kwa ajili ya kumaliza shughuli yetu hii. Lakini kabla hatujaondoka Momo na Nature, umekuja na nani leo?
Oh yeah.
Unaweza ukatuambia familia ambayo umekuja nayo hapa?
Sawa.
Nilikudaka juu juu tu mwanzoni.
Amje ndaka mwanzoni juu juu bwana.
Sawa.
Wewe ni mawasiliano na yeye miezi miwili iliyopita.
Sawa kaka.
Wakati huo tuko kwenye nani?
Wene tour ya Bongo Records. Tumetoka juzi tu.
Ndio.
Sasa mimi hapa leo bwana nimekuja na mjomba, niko na mjomba wangu miaka yote ananisindikiza huku. Aitwa Benzema.
Yuko wapi?
Huyu shughuli zote anazijua, anazielewa vizuri tu.
Benzema yuko wapi? Benzema ni nani?
Benzema huyu hapa.
Oh yeah, karibu sana brother.
Ana shida na anakujua na kufuatilia.
Okay.
Alafu nimekuja na msanii wangu mpya huyu hapa.
Nani huyo?
Huyu na imani mtampokea.
Aitwa nani?
Njoo hapa, njoo. Njoo hapa. Umemwona Dula kila siku unajifanya unamfuatilia.
Ba, karibu sana mshikaji wangu, karibu sana.
Huyu anatoka baada ya siku kadhaa tu mbili tatu anatoboa.
Ah, basi tutampokea muda wote.
Yuko vizuri. Kesho tuna video pamoja na kesho tunaenda kwenye show pamoja Kibaha.
Ah, okay. Kwa utakuwa naye.
Nitakuwa na lazima nimbebe kwa sababu anajua.
Bila shaka, bila shaka. Yeah.
Yuko vizuri.
Haya, jamani, tunawakaribisha wote ambao wako hapa. Namwona Mo Music pale pia, naye tuko naye kwenye maua ya Bongo Flava ambao tunampa Juma Nature. Tutampa nafasi naye baadaye kidogo, lakini Momo, kama ulikuwa na lolote la kutuambia kabla tujakwenda break.
Oh yeah, nikukumbushe tu ya kwamba unaitizama The Throne live kabisa kupitia channel namba 415 kwako wewe mtumiaji wa kisimbuzi cha Azam aina ya Dish, lakini pia unaweza kuisikiliza 92.1 kupitia TV yako channel namba 67 kama wewe ni mtumiaji wa kisimbuzi cha Azam aina ya Dish, na kama una simu janja unazo options za ku download applications tatu ambazo zitakufanya uwe karibu na sisi zaidi. Nayo ni Azam Max ambapo utaipata Crown TV, lakini pia Radio Garden na Radio Box utaweza kupata Crown FM. Bila kusahau tupo live YouTube kupitia channel yetu ya Crown Media. So unaweza ukaenda pale na ukaangusha comment yako na baadaye baadaye nitakuja kupita nayo hapa hapa kwenye The Throne.
Yeah. Haya, tupo na The Mafik pia wako hapa ndani na wenyewe tutawapa nafasi baadaye kidogo wazungumze na kaka yao kama wana lolote la kumwambia au kumuuliza, itakuwa heri. Dakika kadhaa ambazo zimebaki tutakwenda break, alafu tarudi hapa kwa ajili ya kutoa rasmi maua ya Bongo Flava kwa kaka mkubwa Saa Kibwa Nature, Kiroboto, Msitu wa Vina, Kiganja cha Sokwe na mengineo mengi, au sio?
Kiganja cha Sokwe.
Basi ukijisikia brother Mike hii hapa, do something, do some chochote kile katika ile mishairi yote uliokuwa nayo.
Yeah. Oya. Sikia, ushazoea sana kuchana.
Yeah.
Tulia basi kidogo nikupe nani? Nikupe mavumba hapa.
Asa dundo ulitaki blaza? Dundo ulitaki?
Dundo tena na nalo. Tulia.
Sawa.
Bwana. Bwana na clown.
Ndio.
Ili sio zali wala ngekeo. Eti kimdondo, kibatibati au kimchekea. Ile farika beba kapeta. Ushindi wa mezani. Ile ya kumpokonya mtu tange kinywani. Ukiona mwenzio ananelewa, wewe tia maji kaa kushoto. Utakula jeuri yako usawa wako kivyako. Leo hii umekutana na madubu, nungu nungu, sungu sungu, mwenye uchu, sangwiji, funga mkwiji, mbwambi kankali kwao kicheko kwetu maniko jiko mwiko. Piga kelele.
Oyo.
KG.
Maua ya Bongo Flava.